Ni Alikiba, lakini hawa wote ni kizazi cha kiki. Hata lingetokea tukio la Harmonize na Diamond ambalo ni chafu, wangelishangilia sababu wamezoea makiki. Kwa hiyo kwao lile tukio lina faida kwa sababu ndio maisha yao wanayopenda. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Diamond kuposti sio nini, sio kwamba ndio kamaanisha bwana hapa limeisha. Yaani unafiki uko pale pale kwa sababu Diamond hayuko peke yake, Diamond ana familia. Ushanielewa vizuri? Diamond ana na afanyage kitu yeye bila ile nini? Bila familia. So
Okay, sawa, hapo hapo. Tukibaki hapo hapo kwenye hizo picha ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na zikaleta gumzo, ni kwamba tumeona picha ambayo wamepiga Harmonize akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Mendes Sallam SK, lakini ule muonekano wa Sallam SK mimi sikuuelewa, hana tabasamu wala haashirii chochote kwa ile matokeo ambayo amejitokeza, lakini tumeona kwamba kuna tabasamu la Diamond Platnumz na Harmonize, lakini kubwa kubwa zaidi ni Harmonize. Tunalizungumziaje hapa? Kwa sababu meneja alikuwepo pale na meneja huyu ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia aliwahi kuwa meneja wa Harmonize.
Lile mimi naweza nikasema kwamba ni tukio la uvamizi. Yaani ni tukio la uvamizi kwa sababu Diamond hakuwa kashtukizwa. Huyo Mendes Sallam SK kashtukizwa. Yaani aliokaa nao wote Diamond kwenye meza wameshtukizwa. Yaani Harmonize yeye kafanya lile tukio, nafikiri alikuwa ameshamwandaa Mwijaku, kashawaandaa watu wake, bwana anaelekea pale, walikuwa wameshajipanga, nenda ukampe mkono tuone kama atakukataa kama alivyokataliwa na Sallam SK kwenye msiba wapi Morogoro, unakumbuka? Sababu msiba wa Mabutare. Kwa Mendes alimpa shit kabisa. Ushanielewa? Live. Hataki unafiki. So wakaona sasa hapa ni Ikulu, ni mwezi mtukufu, ngoja tumtege huyu Simba. Shana matembo wakajipanga wakaenda kwa Simba kumtega, ni mwezi mtukufu. Sasa Simba akiangalia ni mwezi mtukufu, tunafanyaje? Ikabidi I show love back. Shana vizuri. So Salamu najua hajafurahishwa hata Said Fella iwe Mabutare, sidhani ni mwezi mtukufu wote wa Waislamu wale, sidhani kama wamekubaliana na hilo na ile familia nyingine yote ya Wasafi. Lakini mimi najua Simba amefanya hivyo kwa sababu amevamiwa. Yaani tembo amekuja akamvamia, basi Simba inabidi atabasamu kama the same alivyovamiwa Alikiba Zanzibar na tembo.
Kwa hiyo hiyo kijana ni mtu wa kuvamia vamia.
Ya Harmonize ndio style. Yeye ndio style zake.
Akamuuliza
Akishaona kuna tukio, wewe si kwangu sio. Akiona kwa tukio hata kwenye msiba, yeye anakuja anakuzumu. Umekaa wapi ndio? Anakuja sasa, wewe kuna mbili, ukubali au ukatae.
hivi kulikuwa kuna haja kweli ya kusalimia ile meza ambayo alikuwa amekaa kina Diamond?
Pale wamealikwa watu wengi na watu walikuwa wamekaa kwenye meza zao. Hata mimi ningekuwa pale, si lazima niende kusalimia alipo Diamond au alipo Alikiba au alipo Mwana FA, sio lazima. Pale nimealikwa, kila mtu kaalikwa kwa muda wake, na nimeenda pale nafuata nilicho na kusikiliza mwalikaji anasema nini. Sijafuata kumsikiliza mwalikwa mwenzangu. So sio lazima. Tumealikwa kwenye harusi, si mpaka mimi nizunguke kusalimia wote walioalikwa kwenye harusi au kwenye party yoyote. Yeah.
Unahisi hili tukio litakuwa faida kwa nani? Kwa Diamond Platnumz au kwa
Kwa mfano yeye Harmonize kamfuata Diamond, mbona Alikiba si alikuwepo? Mbona yeye hajaenda kumsalimia Diamond Alikiba? Mbona Diamond hajaenda kumsalimia Alikiba? Wasanii walikuwepo watatu tu.
Hapana, wengi.
Wengi. Mbona wengine hawajanyanyuka kwenda kwenye hizo meza kwa Alikiba, sijui kwa nani kwa nani? Kwa nini tembo wao wakaenda kwenye meza ya Simba?
Simesema amevamia.
Si ndio uvamizi ule?
Unahisi litakuwa faida kwa nani? Kwa Diamond Platnumz au kwa Harmonize?
Limetrend, kila mtu kaliona na wamezoea makiki. Wao ni watoto makiki. Kwa hiyo wamenufaika na hilo kwa sababu faida yao kubwa namba moja ni kiki. Yeah.
Okay, sawa. Watu wengi sana walikuwa wanamuonea huruma au Harmonize alipata mashabiki baada ya kujitoa kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini pia alizungumza mambo mengi sana wakati ametoka Marekani kwamba alishanambia kabisa, leta mkono tushindane, Diamond Platnumz, kama huniwezi kwa chochote, leta mkono tushindane. Na akapata wateja kupitia hiyo. Watu wengi wakasema Diamond Platnumz amempatia wateja Harmonize kwa huruma ambayo ilitokana na yeye. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Mashabiki wa Harmonize wataendelea kuwa na yeye na wa Diamond Platnumz wataendelea. Unajua mziki kila mtu ana mashabiki wake. Yaani kwa mfano kuna watu East Africa hii huwezi ukaambia lolote kuhusu Konki Master. Yaani hao hata kama ni cake miaka 10 bila kutoa wimbo mpya wako na mimi tu. Na ndio maana hata sasa hivi naweza nikaenda Morogoro, Arusha, wapi nikapiga show na wakaja kwenye show zangu. Umeshanielewa? Kwa hiyo mashabiki wako huwezi kuwapoteza kama ilivyo Simba na Yanga. Wa Yanga hawezi kwenda Simba na wa Simba hawezi kwenda Yanga. So msanii tu kinachotakiwa kuongeza mashabiki labda new generation, kizazi kipya, watoto na nini. Na ndio maana unakuta kama mi legend, watu wa zamani wananijua, wakati wananijua nilivyotoa Konki na Rayvanny, nilivyoimba na Rayvanny, mpaka watoto wadogo walikuwa wanajiita Konki Master. Umeshaelewa? Kwa hiyo tayari nikapata mashabiki wapya. Kwa kwenye muziki iko hivyo. Umeshaelewa vizuri? So likija swala la Harmonize kupoteza mashabiki, mashabiki wake watabaki na hilo. Lakini mimi nilichokiona kwenye mitandao zaidi ni kwamba Team Simba wanamcheka Harmonize, au sasa tuseme wanachekana wao sasa, ya mashabiki wa Harmonize na wa Diamond wanachekana sasa huko mitaani, nyinyi ndio mna shobo, nyinyi ndio mmemfuata nini, ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni sawa sawa ambavyo niliona hiyo ya Harmonize kumlukia Alikiba Zanzibar, na Alikiba akatoa yale majibu yake yale ya Uswahili yale. Kwa hiyo kwa Harmonize pale alizalilika. Kwa hiyo hata hili hapa mashabiki wa Simba wanatembea kifua mbele kwa sababu wao ndio wameshobokewa. Yeah.
Kwamba mtoto amerudi nyumbani.
Hajarudi nyumbani, ile si salamu tu.
Sasa amerudi kwa baba kumsalimia.
Uwezo ukarudi kwa baba kwa kukutana nje ya nyumbani. Uwezo ukakutana na baba yako kazini, au mkakutana na baba yako kwenye harusi au kwenye kufuturu kama hivyo Mama Samia alialika watu, ukasema nimerudi kwa baba. Kwa baba ni kwenda nyumbani kwake, hodi, karibu karibu mwanangu. Ya kama kuna kuomba msamaha unaomba msamaha, ndio kurudi nyumbani. Pale Ikulu sio nyumbani kwa Konde Boy pale, wala sio Wasafi pale.
Tutegemee kumuona kwamba Harmonize atakuwa akifanyiwa mahojiano Wasafi TV.
Kwa utaratibu wa Wasafi mimi ninavyowajua, hawambani msanii yoyote. So mimi nishakaa na Diamond akaniambia, tukawa tunazungumzia hilo swala la maadui zake. Sababu kipindi Diamond ilifika kipindi aliwakataa marafiki zake wote ambao ni wasanii. Sababu kipindi Diamond ameanza kuishi Madare na mamake, wasanii wengi sana walifanya pale ndio kama maskani kwao. Kiwepo akina Ommy Dimpoz, wakina Shetta, wasanii wengi mpaka waliokuwa kina Harmonize hao, kina Rayvanny, acha wakina Mbosso wamekuja, Diamond tayari kashamia Mbezi huko. Kina Lavalava amekuja, unaona. Kwa hiyo wale vijana wote waliokuwa na Diamond kwenye safari moja ya sanaa walikuwa wanashinda kwa Mama Dangote. Nafikiri wameshapikiwa sana na Mama Dangote. Ushanielewa? Na hata mademu zao wengi Mama Dangote alikuwa anajua, kwa sababu ndio walikuwa wanakutana hata akina Wema ndio walikuwa wanakutana Madare, sio akina nani, ushanielewa vizuri. So baadaye Diamond sijui kilitokea kitu gani akawatema wote. Na ndio maana wale wote wakawa na bifu, wakawa wazungumzi na Diamond. Kwa hiyo hata huko Mbezi Beach wale wasanii wote wakawa ni marufuku kukanyaga kwa Diamond. So wameisha hayo maisha. Lakini wakati mimi na yeye tunapiga story tukalizungumzia hilo kwamba Clouds, EFM, East Africa TV na radio hawapigi miziki yetu, lakini miziki ya watu inapigwa kule na huku inapigwa.
Wasafi inapigwa. Wakati tunajadili hilo, Diamond akaniambia sisi tunatakiwa tupige tu nyimbo za watu,